Kuna kanuni za kupigana vita. Kanuni ya kwanza ya kupigana vita inasema hivi: usipigane kila vita. Don't fight every battle. Choose your battle. Usipigane kila vita. Kanuni ya pili inasema jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. A good general is the one who win without fighting. Kanuni ya tatu inasema hata aliyeshinda vita kuna madhara ya vita. Umeshinda vita lakini una nundu kichwani. Unamuona mtu kwenye mieleka ananyanyuliwa ameshinda, lakini aliyeshinda hawezi kusimama. Unamuona mtu ameshinda kwenye masumbwi, amepigwa mdomo umevimba hivi, ila ameshinda. Hata aliyeshinda ana madhara ya vita. Ndio maana jenerali mzuri ni yule anayeshinda bila kupigana. Kanuni ya nne inasema pigana tu inapolazimika. Fight only when it is necessary. Na kanuni ya tano inasema waziwazi, pigana tu ikiwa vita ndiyo njia ya pekee ya kufikia lengo lako. Fight only if battle is the only means at a time to achieve your objective. Otherwise, anayeshinda bila kupigana ni jenerali mzuri, kwa sababu hata aliyeshinda vita huwa na madhara ya vita. Kwenye vita vya pili vya dunia, Urusi alishinda vita dhidi ya Ujerumani. Alipoteza askari wengi, alipoteza vifaa vingi, alikuwa na hasara ya vita kuliko Mjerumani mwenyewe, ingawa ameshinda vita. Kwa hiyo usishindane na mtu bila ya sababu kama hakukudhuru kwa lolote. Kanuni ya saba, ukilazimika kushindana, pigana mpaka ushinde. Narudia tena, ikilazimika kushindana, pigana mpaka ufanye nini? Ushinde. Kwa sababu huwezi kubeba aibu ya kushindwa vita. The reproach of losing a battle cannot be carried. Ile aibu ya kushinda vita huwezi kuibeba. Na kanuni ya mwisho, ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Umenisikia nilichosema? Ukienda vitani ama unashinda ama unafia vitani. Hakuna kurudi nimeshindwa. If you go to a battle, you have two options. I win or I die on the battlefront. This is why when it comes to fighting, fight maximumly. Kama ukifika wakati kupigana ndiyo njia pekee iliyopo ya kufikia malengo yako, ama unashinda ama unafia vitani. Hebu sema ama unashinda ama unafia vitani. Ndiyo maana Yesu alishifia vitani. Yesu alikuwa anapigana na falme za giza. Alikuja kuwakomboa waliotekwa. Sisi wenyewe tulijiweka chini ya umateka wa Ibilisi. Yesu akasema naenda kuwakomboa. Ama nashinda ama nafia vitani. Na alipokuwa pale msalabani, akaning'inizwa msalabani akiwa anapigana na vita na kuonyesha kwamba ilikuwa vita kubwa. Ilipofika saa 6 mpaka saa 9 dunia ikawa giza. Yaani jua likapoteza mwanga wake, likasalimu amri kusema kwamba hii vita ni baba wa vita vyote. Makaburi yakafunguka kuonyesha mfalme wa uzima yuko msalabani. Mawe yakapasuka kuonyesha nguvu ya msalaba inaweza kupasua mawe. Na pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, na Yesu akapiga kelele kwa sauti kubwa akasema imekwisha. Umewahi kujiuliza Yesu alisema imekwisha nini? Alisema imekwisha nini? Je, ni biashara? Je, ni ajira? Anasema ile vita iliyonileta kutoka mbinguni kuja duniani imefanya nini? Deal done. Deal done, imekwisha. Na aliposema imekwisha, kuzimu wakashangilia, kwa sababu waliwaza kwamba Yesu amekwisha, kwa sababu walimuona amepumua mara ya mwisho, na yakapigwa mahesabu ya kimbinguni. Unajua mahesabu ya kimbinguni? Mahesabu ya kimbinguni yanaweza yakapigwa kupitia maneno. Usifate maneno anayosema mtu, angalia vitendo anavyofanya mtu. All can say, few can do.
We will not respond to what someone says but to what someone does. Mtu anaweza kukwambia A, lakini mwelekeo wake anakwenda B. Angalia anakoelekea. Yesu akasema akiwa msalabani, "Baba yangu, Baba yangu, mbona unaniacha?" Aliachwa kweli? Kwa hiyo wale mashetani wakayafata yale maneno, wakasema ameachwa, wacha tumkongote. We, baada ya siku 3 na wakamchukua wakamzika kwenye kaburi, tena kaburi la mawe, sio makaburi tunaozika sisi ya kuchimbua chimbua, jiwe limechongwa akawekwa kwenye kaburi ndani. Haikutosha, wakafunika juu na jiwe kubwa. Haikutosha, wakaweka na muhuri juu ya jiwe kwamba this is untouchable, hili jiwe haliruhusiwi kuguswa na mtu. Kwa sababu gani? Si yeye mwenyewe amesema ameachwa na baba yake? Mtu akiwa anakata roho kasema, "Baba yangu, baba yangu, mbona unaniacha?" Kashaachwa. Kumbe yale maneno ilikuwa ni maneno ya kivita. Kwenye vita unaweza ukasema maneno ya kivita ya kumfanya adui aingie mkenge, alafu unakata kichwa sawasawa. Do you know what I'm saying? Nakupa hekima ya kupigana vita kwa dakika chache tu. Unanielewa eh? Do you know what I'm saying? Unanielewa eh? Kwa hiyo wakang'ang'ana pale, tumeshamaliza, wakaubeba mwili wake wakaweka kwenye pango, wakafunika na jiwe juu yake, wakaweka na muhuri juu yake kwamba hairuhusiwi kuguswa. Wakalinda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Asubuhi na mapema likatokea jambo lililobadilisha historia ya Ukristo mpaka leo. Asubuhi na mapema malaika alishuka kutoka mbinguni, sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka wakawa kama wafu. Ndipo malaika akalishika lile jiwe akaliviringisha, akalikalia, na Yesu akatoka ndani ya kaburi akasema maneno haya: "Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari."